Yes, kama kawa, hii hapa ni Entertainment, mimi naitwa Brands TZA. Nipo na story hapa kuwahusu Baba Levo pamoja na Hamisa Mobeto, lakini mchongo ambao umesababisha kutokea kwa hili ni suala la Ommy Dimpoz pamoja na baba yake, baada ya kile ambacho asubuhi ya leo Ommy Dimpoz amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kuhusiana na baba yake, kile ambacho kinaendelea, si ndio? Sasa ukifuatilia posti hiyo, komenti ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Hamisa Mobeto, ambapo yeye amekomenti na kusema kwamba I'm sending you a hugs, ameweka pale emoji za kopa jekundu. Sasa baada ya hapo watu wengi sana wamekuja kureply kwenye komenti hiyo ya Hamisa, lakini nitakusomea tu hii ya Baba Levo ambayo yeye amekomenti pale kwenye komenti hiyo ya Hamisa. Yeye unajua ameandika nini? Ameanza kwa kumtagi kwanza Hamisa na akaweka emoji za kucheka na kuandika kwamba kwako ushahidi tunao, tajiri anamwaga mahela. Ameweka pale emoji za kucheka sana. Sasa baada ya hapo Hamisa akaona amtolee uvivu Baba Levo bana, ambapo amekuja kumjibu hapa. Kwanza amemtagi na akasema kwamba tajiri gani kwanza, tuanzie hapo. Umeona, akaendelea kwa kusema na anazimwaga wapi, huenda naweza kukusindikiza tukaziokote. Hilo ni jibu la Hamisa ambalo amemjibu Baba Levo baada ya kusema kwamba tajiri anamwaga mahela, ushahidi tunao. Sasa baada ya kuweka komenti hiyo Hamisa pale kwenye kureply pale, Baba Levo akaja akamjibu tena na kusema kwamba basi mama, huenda kweli hatoagi chochote. Hiyo ni komenti ya Baba Levo baada ya kujibiwa na Hamisa pale, umeona. Kwa hiyo imekuwa hivyo bana, kutokana na kile ambacho Ommy Dimpoz amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia masuala ya kulelewa na nini na baba yake toka akiwa mdogo, kwamba hakuhusika chochote, na hiyo huenda ikawa imekuja kwa sababu ya kile ambacho kimetokea juzi kati kwenye birthday ya mtoto wa Hamisa ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kutomposti chochote wala kumuishi mtoto wake huyo. Maneno yalikuwa mengi sana. Huenda ndo haya haya ambayo yanatokea, ndo maana Hamisa labda amekomenti pale na Baba Levo akajitokeza na kusema kwamba bosi anatuma mapesa mengi sana, ushahidi tunao, na Hamisa Mobeto akamjibu hapa. Sasa huyo ni Hamisa pamoja na Baba Levo. Watu wengine ambao wamekomenti pale kwenye peji hiyo ya Ommy Dimpoz baada ya kuweka posti hiyo ni Linex Sunday Mjeda, yeye ameandika homeboy umeongea sana, umeona. Lakini pia kuna Flavian Matata, yeye amesema sending you a big hug my friend, najua hili halijawahi kuwa rahisi na sadly watu wasioheshimu other people's privacy ndo wamekufanya ufike kuongea hapa. Umeona, Juma Lokole amekomenti na kusema na kuelewa sana Ommy, pole sana. Umeona, Maua Sama ameweka komenti pale, yeye ameweka makopa mekundu. Kuna Wopa Stylish amesema yes Ommy, ameweka pale moja ya kopa. Kuna Auntie Ezekiel amesema safi sana, umeona. Lakini mwingine ambaye amekomenti katika peji hii ya Ommy Dimpoz kwenye posti hiyo ni Mwana FA, yameandika for me this is 100 personal na kuelewa kabisa brother, pole sana. Umeona, kwa hiyo hawa ni wale ambao wamejitokeza kumsupport Ommy Dimpoz kwa kile ambacho amekisema kwamba yuko sawa, ni bora tu aendelee na maisha yake kwa kile ambacho mzazi wake huyu ambaye amejitokeza kwa sasa alimfanyia. Wewe maoni yako ni yapi bana? Hebu drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment. Mimi naitwa Brands TZA.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale hakikisha unachukua Poppy yako.
Unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. E bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.